Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuletea tumekutana kwa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tupo na GIGY Money bado nimewambia kwamba leo nawaletea kisa cha hii vita. Kama nilivyosema kwamba ilianzia kwa mke wa MOJAY, baada ya kusema kwamba yeye hapendi jinsi ambavyo GIGY Money anakuwa anaingia live alafu anakuwa anamtukana MOJAY, lakini GIGY Money akawa amezipata zile issue, akaja akamwambia kwamba yule ni mzazi mwenzangu, hasa kwamba meo ndio baba wa mwanangu, shoga pole we, na mlivyo washirikina mtakuja na hilizi, alafu mbona umeziba uso, usikute umepigwa uje kufanya interview, alafu meo baada umseme kupiga watoto kosa eti unaumia nikilia mimi. Asante shoga yangu, unanipenda sana, alafu unaniwaza, vua nikabu hiyo, unatutisha mke mwenzangu. Oh, kumbe mimi sio mke mwenzako, mimi ni mama wa mtoto. Akasema kwamba na hivi we si uzae tu, tuongeze timu za MOJAY FC. Hivi juzi alikwambia akaenda wapi? Au ndio meo mtangazaji tu ndio unajua hivyo? Alafu GIGY Money akacheka kweli kweli. Sasa baada kwa wamemchamba mke wa MOJAY, amerudi tena kwa MOJAY mwenyewe ambaye ni baba wa mtoto, na anasema kwamba GIGY Money hataki kwamba uliniacha ukitegemea mimi nitakuwa maskini. Nyinyi ni maskini, mimi sasa hivi nina pesa na nazidi kunawiri, nazidi kuwa mzuri. Wewe ni baba wa mwanangu, usitake usitake. Kwamba mara ngapi nakupigia simu moja tu alafu najileta mwenyewe na kuniambia kama turudiane tufanye nini. Kwa maana yake GIGY Money akipiga simu moja tu, MOJAY anakimbia haraka sana kwenda kwa GIGY Money kwenda kumuona mtoto. Lakini anakuambia GIGY Money hana muda wa kurudiana na wewe mwanaume. Nasema kwamba endeleeni kuroga sana ili muue mtoto, lakini kama mtoto anaendelea kubaki, wewe ni mzazi wa mwanangu na DNA tumepima, wewe ni baba wa mwanangu. Kwa hiyo maana GIGY Money anakuambia mwanaume huyu MOJAY hana ujanja kwake, yani akipiga simu moja basi MOJAY anakimbia haraka haraka sana kwenda kumuona mtoto imekuwaje. Kwa hiyo amemvaa kweli kweli mwanaume, na MOJAY anakuambia GIGY Money anakuambia kwamba MOJAY alichobakiza ni ndevu tu kupaka super black, lakini hana chochote, na anamwambia kula vizuri, ndevu ziweze kuota, huna chochote, huna chochote, na wewe ni mzazi mwenzangu, full stop. Hapo tunasema kwamba hatuna cha kuongeza. Tumsikize kwanza GIGY Money hapo, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Unaona Gigi amevuruga kweli kweli. Unajua Gigi huwa na muda mwingi sana kuingia live. Yani ukimvuruga akiingia live anaweza kaingia hata siku nzima.
Alafu wewe njoo na timu yako na familia yako. Si mnajua nyinyi maskini tu. Haujui? Nimetajirika mbele ya macho yako, ulisi ukinizalisha sitokuwa mie. Ndo nimezaa naitwa mama afu nazidi kuwa mlito. Tuongelee speak kwamba eti huna bwana, sema unataka kumjua nilala nani. Ila wewe mwenyewe unajua nikikupigia simu moja uko sebleni. Umekuja mara ngapi? Turudiane mama Maila, tulee mtoto atateseka, atateseka na nini? Sikutaki wewe, ningeweka yako hadharani wewe. Wewe nitakuzalilisha. Umebaki na ndevu tu unazipaka black. Wewe, kula vizuri uoteshe ndevu wewe. Uongo uache wewe. Usidili na watu wasudili na wewe. Yaani nyinyi mshajua mkija mjini GIGY Money ndo trending, na mimi nitakuacha utrend tu. Wewe unataka chapati wewe. Tena sikia, nimezaa na wewe. Tena DNA pia tumepima. Yani wewe kama unaenda kwa mganga mwambie ongeze dawa ili uniulie kiumbe changu, lakini kama kinapumua wewe ndo baba mtoto na uhudumii. Korodani kunguru. Kunguru babru puchi. Hii ili vipi ili nataka niwe muongo? Mimi siogopi kwa ajili yako. Siri hela yako shoga yangu. Hela yako anakula wewe mwenye mijuba, mwenye minikabu kama zimu iliyotoka leo msukuleni limetoka kufufuka baby. Mimi sio only gift. I am Mama Maira with the pride and ego na ninajivunia. Oya, ingekuwa nimelia chumbani kweli nililia Insta live na wewe. Nililia, nililia, nililia. Sasa hivi sili C4 wala C6. Unataka chapati. Wewe usiniamshe tena na simu zako za vitisho wewe. Eti oh, nisikia habari mwanangu, mazingira. Wewe una mazingira kumweka huyu? Huyo mwingine wa kiume akakushinda, umemtoa babaka mabaka kama mtoto jambazi au mwizi, utamweza wa kike? Au ndio utamfanya michezo yako ya ajabu? Au hatujui. Unawalawiti hadi watoto wewe unataka niongee mambo. Hey, tena wewe unaikoja kwenye machupa ya uhai na machupa ya hill. Mwanaume mzima unaogopa kutoka nje kuko.
Kama unataka kumsikia, unasema kwamba Gigi amshushia maneno mazito mzazi mwenzake MOJAY, angalia mpaka mwisho. Unasema kwamba page hii nakuona unaposti sana mwezi mtukufu, kwani hujafunga? Unasema kwa nini unaingia sana kuangalia kwenye hii page, kwani hujafunga? Ni maswali na majibu. Unasema nimecheka hapo kwenye kukojoa kwenye Ila Gigy Money wanasema kwamba huyo hiyo ya kukojoa kwenye machupa na hii hata mimi nafanya. Wanasema nadhani katika kitu Mojay atajuta maisha yake yote basi ni kuzaa na Gigy Money, na walikuwa wanapendana sana hao, lakini sasa hivi naona wameshakuwa maadui wakubwa, na hawa maadui sijui wadui wao wataishia wapi. Wanasema sisi wanaume tuwe tunaangalia wanawake wa kuzaa nao, sio kama huyo Gigy Money mpumbafu. Huyo ni mbwege, tena mtu ambaye si hafai kabisa hata kutangaza kwa watu kwamba huyo ni mke wangu au huyo ni mzazi wangu au ni mpenzi wangu, kwa sababu akichanganyikiwa anakutukana na kudhalilisha. Tazama sasa jinsi mwanaume anavyovuliwa nguo hapa, anatukanwa kama mtoto mdogo. Wasema haha, nina wife na niko naye na watoto wawili. Wasema naishi na watoto wangu pamoja. Huyo ni bwege tu, kwanza akizingua anatuma picha yake ya utupu. Wasema wote watoto wangu kwa. Wasema kwamba ni bora amwambie huyo mwanamke wa Mojay, naye ni akili hana, anapata wapi nguvu za kumwongelea mtu kama Gigy Money? Yaani unakuja kabisa unaweza kumwongelea Gigy Money kabisa. Unajua kabisa mtu huyu muda wote akianza kukutukana anakutukana kweli kweli. Unasema kwamba chapati ni nini tena jamani? Maana siku hizi Gigy Money anakuwa anasema kwamba unataka chapati, mnataka chapati nini? Si chapati ni kitu gani? Sijaelewa mimi. Inaonekana labda ni nanili namna gani vipi? Unasema kwamba leo nimecheka kweli kweli, ila Gigi hapana, kwa kweli madhara ya kuoa mwanamke ambaye ana makalio makubwa ukihisi ndo mwanamke mzuri, kumbe unaoa matatizo. Hili ni tatizo kwa kweli, ni janga kubwa sana. Mtu kama Gigy Money huwezi kuwa proud kwamba ni mwanamke wangu kabisa. I swear siwezi kudate na mwanamke kama huyu. Huyu anasema kwamba hivi watu mnakuaga na nini? Kwa nini msingefichuliana awali huko hivi? Kwa mfano mwanao kakua anasikia hizo kauli inakuwaje? Dada, kweli yanauma, ila mwanaume anatakiwa awe na heshima na uwe na mipaka kwa kuwa ni mzazi mwenzako. Aya, mimi nawaombea tumrudiane ili hayo mnayoyachambana myafiche, watu wasiyaone. Muwe na stara jamani. Jamani, thamani ya mume kale ka upendo lile kumbato la mahaba, halafu fikiria mara mbili kuwa kuna kumsameana. Dada yetu, naomba msamehe yaishe, sio maneno kama haya. Unamtukana, unamdhalilisha mwenzako, inakuwa sio poa wala haipendezi hata kidogo. Unasema hata kama mke mwenzio kakosea, inakuwaje unaanza kumwanika mwanaume uliyezaa naye kuwa na adabu sana Gigy Money, hata kama unajichitua sio kihivyo. Binti, kumbuka ndo mwanaume aliyekufanya ukaonekana wewe ni mama katika ulimwengu. Mdomo wako uwe na chupi basi siku zingine. Then angalia huu mwezi mtukufu sister, wewe dili na huyo mwanamke tu, sio kumtusi mwanaume ambaye umezaa naye. Hai make sense. Yani kikweli mimi naumia sana mwanamke kusimama mbele za kamera na kuanza kumtukana mwanaume ambaye kazaa naye, unajaibisha mwenyewe. Wanasema kwamba piga kelele tujuane jamani mara moja. Wanasema aki please wanaume apate adabu, mkioa ambieni hawa ramba. Wanasema kwamba asimamishwe ahojiwe. Aisee, haya sio sehemu yake sahihi ya kuanza kumwongea mwanaume wako ambaye umezaa naye. Hata kama basi amekosea, punguza matusi Gigy Money. Gigi, punguza mdomo, utakuponza. Usipokuwa makini mdomo utakuharibia mambo yako. Mdomo utakupeleka jela. Mdomo huo huo utakufanya upoteze watu sahihi kwenye maisha yako. Gigi, nakuomba upunguze maneno machafu kwa mume wako. Nasema hivi watu mnakuaga na nini? Kwa nini msifanye maamuzi mengine ila sio kutukanana kiasi hiki. Unasema kwamba kwa hiyo Mo anakojoa kwenye machupa za maji ya uhai. Ila kwa kweli Gigi umemzalisha kweli kweli meo. Unasema kumbe kukojoa kwenye chupa bado kupo, ngoja nirudi utotoni, nilijua ukikuwa mkubwa na unaacha. Ila Gigi unamzalilisha sana meo. Unasema kwamba kumbe kuna kukojoa kwenye machupa tena jamani, ila Gigy Money ni hapana. Huyu mwanamke mambo yameshakuwa ya moto sana. Mambo yameshakuwa ya moto mno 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 mno. Mambo yashakuwa ni baraa, mambo ni hatari. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.